Baadhi ya wafanyabiashara walioondolewa na serikali ili kupisha ujenzi wa soko kuu la Mwanza wameelezea masikitiko yao baada ya halmashauri ya jiji la Mwanza kwenda kinyume na makubaliano waliokuwa wamepewa kabla ya kuondolewa katika eneo hilo. Wakizungumza, wafanyabiashara hao wamesema kuwa wakati wa kuhamishwa walipewa vibali vilivyoashiria kwamba wangerejeshwa mara baada ya ujenzi wa soko kukamilika. Hata hivyo, hali imekuwa tofauti na matarajio yao. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza, Patrick Masagati, amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kumwomba Rais Samia Suluhu Hassan kufuta zoezi zima la maombi na majina yaliyotolewa na halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa upande wake, Kaimu Mkurugenzi wa Halmashauri ya jiji la Mwanza, Peter Lehhet, amewataka wafanyabiashara hao kufika ofisini kwake kwa mazungumzo zaidi. Deus Mwea wa COK TV Habari.
Naongelea kwa jinsi tulivyotoka upande wa soko kuu kwanza, halmashauri haikutupa maandalizi hata ya kutoka. Na pia tulivyokuja hapa mbugani tulikuja kwa gharama zetu, wengine tulijijengea vibanda wenyewe. Baada ya hapo vibanda vikaja vikaingia kwenye usajili, hata na watu ambao walikuwa wameingilia kwa upande huo walisajiliwa majina yao. Mwisho wa siku sasa imefika wakati wa kwamba tukaombe tenda, na baada ya kwenda kuomba tenda hatukupewa muda kwamba kusanyeni hela kwa muda huu mkalipe tenda. Tulishtuliwa, tukachukua karo za watoto tukaenda kulipa tenda kwa ajili ya kutafuta sehemu ya kutafuta riziki ya watoto wetu. Leo hii serikali hii halmashauri ya jiji kwa kuishangaa inachukua watu ambao hakuwemo sehemu ya biashara. Sisi ambao tumesota kuanzia soko kuu, tumetoka kule kwa mateso yote, tumekuja hapa, watu wameangamiza mitaji mpaka nakufa, wengine walishakufa tukawazika kwa sababu ya kuanza biashara zao zikayumba na biashara ikaharibika. Sasa basi, Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, hebu tufikirie hii kama wanawake ambao tunalalamika, hebu mtusikilize. Acheni mambo ya uonevu, sisi sio Warundi, ni Watanzania. Naomba mtusikilize, haki zetu tupewe.
Na lalamiko ya soko kuu Mwanza, nina duka zangu mbili. Yani na mimi niliambiwa nijenge mbugani duka, nimezijenga duka. Sasa naenda nashangaa, naenda kuona ilani zangu wamesema zimegongana. Na wanasema tufuate Tausi. Tausi ina maana nini kwanza? Hiyo duka hiyo tuna ilani zake. Duka zangu ina ilani zake, karibu miaka 5 leo tuna ilani zake. Kwa nini tusibebe haki zetu? Kwa nini tusitendewe haki? Hizi duka wamesema watu wengine hatuwajui kabisa, Msuya Pharmacy sijui nani nani, watu walikuwa hata hawapo kwenye soko ndio wamepewa duka zetu. Sasa duka zetu bwana sisi hatupewi. Tumekaa huku miaka 35, tumeambiwa tuhame mbugani, tumehamia mbugani. Tunalipa kodi, tunalipa leseni, tunalipa kila kitu. Wametufilisi. Sasa duka zimetengamaa, wanasema jina hazipo. Eti ilani imegongana. Imegongana kwa vipi? Sisi si tunayo ilani za zamani. Wanasema tupite Tausi. Tausi ina maana nini? Mbona tunakuwa hatutendewi haki hivyo? Naomba jumuiya ya wafanyabiashara watusaidie hapo.
Naitwa Patrick Masagati, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Tumekuja hapa kufuatia malalamiko ya wafanyabiashara wa soko la Mwanza, jiji la Mwanza, inayotokana na soko kuu ambalo lilikuwa linajengwa na sasa pengine limekamilika. Na hii imefuatia tangazo la halmashauri ambalo limetoka kama miezi miwili iliyopita kwamba soko limekamilika na wafanyabiashara walipashwa sasa kutuma maombi kwa maana ya tenda. Na sasa kwa majina haya yaliyotolewa kwa maana ya watu waliochaguliwa, kumejitokeza changamoto mbalimbali ambazo zimeonyeshwa kutokuridhika kwa wafanyabiashara wenyewe, ambao sasa sisi leo imetufanya kufika hapa. Na haya yaliyojitokeza hapa ni mambo ambayo sisi mapema kabisa kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza tulimfuata mkurugenzi mara mbili kwa siku tofauti, na tulimwambia kama kungeweza kutokea matatizo na misuguano isiyokuwa na maana baina ya wafanyabiashara na halmashauri ya jiji, na haya ndio yamekwisha jitokeza. Na tulisema kwamba ili kuepusha migogoro na migongano ambayo sio ya lazima, tuliwaambia kwa kuwa wakati soko linavunjwa kulikuwa na watu wamo ndani, na watu wale walipewa vibali vya kuondoka, yani ilani.
Na ilani ulikuwa wakipewa ilikuwa inaashiria kwamba baada ya ujenzi wa soko kuu watakaopewa kipaumbele ni wale waliokuwemo ndani. Msimamo wetu kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunasisitiza na tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kunalifai haya maombi ya tenda na tenda itangazwe upya, na kama ni tenda basi tushirikishwe kwa namna inavyowezekana ili kusudi kuweza kuondoa misuguano ambayo inaweza kujitokeza.